Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena sehemu ya 35 ya simulizi yetu iitwayo Maisha Yangu Halisi. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Sehemu tulipoishia sehemu ya 34, tumeishia sehemu ambapo wale askari kutoka maeneo ya Mkwajuni walipokuwa wamekuja wakiwa pamoja na rafiki yake Mkaraba ambaye anaitwa Bwangeta Buyungu. Bwangeta Buyungu alikuja pamoja na maaskari na kuanza kuambia kwamba hapo alipo mzee Mkaraba katika lile shamba la juu ni la kwake. Tukaona wameamua kuandikia notisi wote wawili, hakuna cha Bwangeta Buyungu wala mzee Mkaraba, wote wakawa wameandikiwa notisi ya kuweza kuhama hilo eneo. Mzee Mkaraba akaanza kujihoji, je, aendelee kwenda kule mbele au ahamie katika kijiji cha nyuma kama unarudi Mwelanda? Ndipo akapata wazo la kuweza kurudi nyuma. Hapo tukawa tumeishia hapo. Karibu katika sehemu yetu ya 35 ili uendelee kupata uhondo wa simulizi hii. Mzee Mkaraba aliamua kurudi nyuma moja kwa moja baada ya kupewa hiyo notisi. Aliamua kurudi nyuma na hatimaye akaja mpaka kijiji kile ambacho walilala pale kipindi hicho wakati wanahama kutoka Mwelanda kuelekea Nyeishogwe, kile kijiji cha katikati ambacho kilikuwa kinaitwa Jumbigwa. Hapo hapo Jumbigwa ndipo alipoenda kutafuta kiwanja ili aweze kujenga. Hatimaye alitafuta kiwanja na akapata kiwanja kikubwa tu ambacho aliweza kukinunua, akaanza kuuza baadhi ya mashamba huku Nyeishogwe na hatimaye kwenda kununua kile kiwanja kikubwa. Baada ya kukinunua kile kiwanja, hatimaye akaanza kuishi vizuri kabisa, kwa sababu aliwaagiza watu waweze kumjengea nyumba kubwa tu ambazo ni za miti. Mabati yaliyokuwa kwenye hizi nyumba za huku Nyeishogwe, akaanza kwanza kuhamisha mabati yaliyokuwa kwenye nyumba za Binyesoni binti mwenye nahari zake, jiko yake ambayo alikuwa anapikia, pamoja na nyumba kubwa ambayo aliyokuwa analala. Hatimaye nyumba zikabakiza maboma tu, lakini nyumba ambazo walikuwa wanalala kina Jacobo pamoja na Jackson zenyewe zilibaki, pamoja na zile za mzee pamoja na zile za Bi Susan ambazo alikuwa analala pamoja na jiko yake zenyewe zilibaki kama ilivyo kawaida. Hilo ni kosa jingine ambalo alikuwa analifanya mzee Mkaraba, kwa sababu baada kule Jumbigwa nyumba kukamilika ya Binyesoni binti mwenye nahari zake, maana yake alimtoa hapo akiwa Na watoto wote hawa wengine akiwemo Femia, Jessica pamoja na Justin, wote akaondoka nao. Hatimaye baada ya kwenda Jumbigwa, Jacobo pamoja na Jackson wao wakabaki tena katika ule ule mfumo. Hao ndio wamebaki, na wamebaki na nani? Na Bi Susan. Na tukiangalia Bi Susan hawapendi kabisa hawa watoto kwa sababu ni watu wenye ulemavu, lakini Jessica alipelekwa, Femia, Justin wakawa wamepelekwa kwa sababu Justin alikuwa bado ni mtoto mdogo sana, kwa hiyo wakawa wamepelekwa. Sasa Kimbembe amebaki Jackson pamoja na Jacobo ambao mwanzoni aliwatesa mpaka sasa hivi ndio ambao wameachwa. Kosa jingine hilo ambalo mzee Mkaraba alilifanya, akamwagiza Sadam ili aweze kuchukua vifaa vyote na mifugo yote ambayo alikuwa anafuga hapo. Alikuwa anafuga vimbuzi kama jinsi utaratibu wake ulivyo, kama jinsi alivyokuwa anafuga kule Nyagisunu mpaka zikawa nyingi, na mbuzi hao hao ndio ambao walioleta shida kati ya mzee Mkaraba pamoja na Bigi Churu mpaka akina Jackson, Jacobo pamoja na Jessica wakawa hawaoni, ni kwa sababu ya mbuzi tu wa utani ambaye hakutaka kumtoa mzee Mkaraba, ingawa alikuwa na mbuzi wengi. Akaambiwa utaona. Sasa kule kuona ndiyo huko ambako mpaka leo Jackson, Jessica pamoja na Jacobo ambako kuna watesa. Sadam baada ya kuondoka na vyote hivyo na mifugo hao, moja kwa moja Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake akaagizwa chukue kuku wote, akaondoka nao moja kwa moja wakaelekea Jumbigwa. Huku Bi Susan akaanza mambo yake, akaanza kuzungumza huku akisema, ehe, Mungu asante, Mungu asante. Bora hata alivyoanza kumhamisha huyo. Nimebaki na wale watu ambao yes, ambao siwapendi. Sasa kazi yangu moja tu hapa, watanikoma. Nilikuwa nina muda mrefu sana sijawaunguza, nina muda mrefu sana sijawatesa. Leo hii tena nimeachiwa. Jamani, raha iliyoje! Watanielewa tu. Mzee Rusasu akaanza kuambiwa na yeye aweze kuelekea Jumbigwa kwa sababu hapo Nyeishogwe ameagizwa ahame na amepewa notisi mzee Mkaraba. Kwa hiyo inatakiwa ahame aelekee Jumbigwa. Alivyomwambia mke wake Biliniagu, Biliniagu akakataa kuhama hapo kwa sababu alijua kwamba kishahama hapo manake hatoenda kupata kazi sehemu nyingine, kwa sababu alikuwa akifanya katika kilabu kimoja cha pombe asilia ili aweze kujipatia pesa. Sasa kule Jumbigwa hajui kama endapo anaweza kupata hicho kilabu tena kingine cha pombe asilia ambacho kitakachomfanya aweze kuendelea kufanya kazi, aweze kujikusanyia fedha. Ingawa bado alikuwa anaumwa mzee Rusasu, sio kwamba eti alipona. Ile hali ya kuwa anaongea mdomo ukiwa mzito iliendelea kwa sababu hakupata tiba kabisa juu ya matatizo hayo yaliyomkuta kutokana na kunywa mchuzi ambao uliokuwa umechanganywa na viazi wa maharage ambavyo tayari alikuwa ameshaanza Ameshamaliza kula pamoja na wajukuu zake, akahitaji anywe supu kidogo. Sasa hiyo supu kidogo ndo ambayo ilimletea shida na hatimaye maisha yake yakawa ya hivyo, kutokuweza kuongea kutokana na mdomo kuwa mzito baada ya kutafuna kitu ambacho kipo kama tumbaku, na hatimaye kikawa kikali sana mdomoni, hatimaye kikaenda kukaba pumzi, ambapo kifuani alisikia pumzi zinakata na kuanza kukohoa sana, kwa sababu alikuwa akisikia vitu ambavyo ni kama kifua kimembana cha kikohozi hivi, kimembana cha kikohozi, akaanza kukohoa sana. Mwisho wa siku ndo ikaja kugeuza mdomo usiweze kuongea vizuri. Kwa hiyo mzee Mkaraba akaamrisha inatakiwa ahame moja kwa moja amfate kule Jumbigwa alipo Binyesoni binti mwenye nahari zake. Kwa hiyo akiwa anamwambia mke wake waweze kuhama, Biliniagu alikataa kabisa kuhama, akang'ang'ania ili aweze kuendelea kuishi hapo hapo, kwa sababu akihama basi kibarua chake kitakuwa hakiwezekani, na Jumbigwa ni mbali kabisa na maeneo ya Nyeishogwe. Kwa hiyo hatakuwa na uwezo wa kutembea kutoka Jumbigwa kuja Nyeishogwe, ni mbali. Kwa hiyo kidogo anaweza akawa anachukua lisali moja hadi mawili kwa kutembea. Kama endapo ana uwezo wa kutembea kwa kuwahi, manake ana uwezo wa kutembea dakika 40 mpaka lisaa limoja. Kwa hiyo kwa vile ni mzee hawezi kukimbia wala hawezi kuwahi kutembea mchaka mchaka. Kwa hiyo anajua kwamba atakuwa anachelewa. Alafu humo katikati kulikuwa na kakijiji fulani hivi kamtaa kalikokuwa kanaitwa Reserve. Hako kamtaa ka Reserve, watu wengi sana enzi hizo walikuwa wakikamatwa humo, wanaenda kuchinjwa, hatimaye ngozi zao zinatolewa, zinaenda kuuzwa. Kwa hiyo hako kamtaa ka Reserve alikuwa anakaogopa sana, kwa sababu hawezi kukapita ikiwa ni asubuhi sana ili aweze kuwahi kazini. Kwa hiyo alikataa kabisa, kwa sababu ni mzee ambaye hawezi kuwahi. Kwa hiyo aliamua moja kwa moja kuwaambia akina mzee Mkaraba ili waweze kumsamehe kwamba hatoweza kuhamia huko, lakini kwa vile Mkaraba alikuwa tayari ameshaamrisha, maanake watu inabidi waanze kuhama ili hizo nyumba zianze kubomolewa. Lakini akamwambia kwamba atawapatia nauli ili waweze kwenda yeye pamoja na mume wake mzee Rusasu, lakini akakataa kwa sababu alijua tu kwamba atakuwa anahatarisha kazi yake na hatoingiza pesa. Mzee Mkaraba akajaribu kumshauri mama yake wa kambo huyu ili waweze kuondoka na hatimaye atakuwa anampatia nauli ya kupanda gari ili awe anakuja anawahi mapema, kwa sababu gari zipo ambazo zinaelekea mpaka huku juu Mkwajuni, ambapo ni Nyeishogwe juu. Huko kuna gari ambazo zilikuwa zinaenda na nyingine zinapitia hapo na kuelekea mbele kabisa huko kwenye vijiji vingine, lakini bado alikataa bibi huyu, na hatimaye ndicho chanzo kilichofanyika kati yake
U A P P I.
yeye pamoja na mume wake waweze kuachana, kwa sababu isingewezekana kukaa na mwanamke huyo hiyo sehemu ambapo anapoendelea kuishi, yani Nyeishogwe. Isingewezekana kwa sababu mzee Mkaraba alikuwa amempatia nyumba aweze kukaa, ndo anajaribu kumwonyesha matunda yake, manake anamlea. Sasa ilivyotokea masuala kama hayo, basi yakaleta mtafaruko, hatimaye yule bibi akaamua kuachana moja kwa moja na mzee Rusasu, kwa sababu haikuwezekana tena kuishi na mzee Rusasu kwa sababu Ya matatizo kama hayo, alikataa Biliniagu kuhama kabisa, kuhofia kwamba ana uwezo wa kuacha kibarua chake. Basi mzee Lusaso akapandishwa kwenye gari, hatimaye akaondoka. Alivyofika kule Jumbigwa akapokelewa na Sadam, ambapo tayari Sadam yeye alikuwa ameshaanza kupazoea pamoja na Binyesoni binti mwenye na hali zake, wameshaanza kupazoea. Bi Susan huku akaanzisha mtindo wake ule ule, akipika chakula wanaenda kulia ndani pamoja na watoto wake, na kipindi hicho wanafanya yote hayo alikuwa ameshabeba ujauzito, maanake hapo yupo ana ujauzito, lakini bado haikubadili kitu chochote cha kuacha kuwatesa Jackson pamoja na Jacobo. Aliendelea na mtindo wake ule ule. Baada ya kutokea yote hayo ya Bi Susan kutokutulia na kuendelea kuwatesa, moja kwa moja walikuwa wakiingia ndani na kulala. Sasa hapo wakaanza kutokewa na mambo mengine. Jacobo akiwa amelala na akawa amesinzia kwa sababu ya kukosa nguvu, kutokana na kwamba ile kufuli alikuja kaibadilisha Bi Susan akanunua nyingine. Sasa ile nyingine ambayo alinunua hakununua tena ya kawaida, akanunua ambayo ina mtindo mwingine, kwa sababu alijua tu kwamba wataingia tu mle ndani, hata kama atakuwa amefunga kitoka wataingia. Kwa hiyo alinunua kufuli jingine na kuja kuweka ambalo sio la kawaida. Sasa pale kufuli hizo zilikuwa na meno sehemu tatu. Kuna meno ya mbele, meno ya upande wa kushoto na meno ya upande wa kulia. Kwa hiyo hizo kuzitengeneza kidogo Jackson huo utaalamu akawa hana. Kwa hiyo wakienda ndani kulala, wakiwa wamelala, mwisho wa siku wanakuja kushtukia Jackson anaanza kusikia kama kwenye mguu wake kuna kitu ambacho kinamuunguza, yani ni kama kitu fulani hivi ambacho kimechemshwa, chuma fulani hivi kinakuja kinamuunguza, akishtuka yanabaki maumivu tu kama ya kuungulia, lakini haoni kitu ambacho kinachomuunguza, na akipagusa naona penyewe tu ndo panakuwa pamoto, alafu baadaye yani lile joto linakuja alafu baadaye linapungua, linakuja alafu baadaye linapungua. Yani akipashika ni pamoto kweli, yani kana kwamba alikuwa juani, lakini hakuwa juani, alikuwa humo ndani. Kwa hiyo hayo ndio mambo yaliyoanza kutokea. Akaanza kumwambia mdogo wake Jacobo, mdogo wangu, mimi nahisi hapa tayari mateso yameanza tena, kwa sababu kuna wakati fulani hivi nasikia kabisa ni kama vile mtu ananiunguza na chuma, lakini kija kupashika hiyo sehemu nikiishika nakuta yani kama vile nilikuwa juani tu hivi, lakini yani nashindwa hata nifanye nini yani. Afu pananiuma kweli yani. Hapo Jacobo akashindwa namna ya kusema, alibaki tu anaguna. Kaka, sasa kama mambo yameanza kuwa hayo tena, nahisi mateso yetu tena yameanza. Hapa inatakiwa tu Mungu aweze kutusaidia na atuhurumie, kwa sababu tunaingia tena kwenye mfumo wa kuumia zaidi. Ee Mungu, tunakuomba utusaidie na uwe pamoja nasi. Kwa vile Mzee Mkaraba alikuwa na harakati za kuendelea kubomoa nyumba hapo Nyeishogwe, wakati mwingi sana mchana alikuwepo Mpaka hapo anapokuwa akihamisha vitu fulani hivi kama makenchi pamoja na mabati yale ya juu anayahamisha kuyapeleka juu Mbigwa, basi hapo ndo anakuwa anamisi, lakini muda mwingi alikuwepo. Kwa hiyo alikuwa akimtengea mzee Mkaraba chakula aweze kula pamoja na watoto wake. Yeye Bi Susan anabaki anakula na wale watoto ambao hawapendi. Sasa basi, wakiwa wanakula chakula, yeye manake anayechukua ugali na kwenda kuchovya kwenye mboga, mwisho wa siku inafikia hatua akila tu tonge mbili tatu, anashtukia kofi linawaka, anampiga kofi. Akishampiga kofi anaanza kusema, "Ye, lazima niwapige, mama yenu amewazoesha vibaya, mnakuwa mnakomba mboga tu, hata ugali hamli." Wakati hakuna mtu ambaye anakomba mboga hapo, yaani ni kuwatesa tu watoto hawa. Mwisho wa siku mzee Mkaraba akawa anapelekewa mashtaka, yaani hawa watoto sijui wakoje, yaani muda mrefu tu, yaani wao ni kula mboga tu, kula mboga tu, sijui mama yao wamewazoesha vipi. Kwa vile Mkaraba alikuwa enzi hizo hawezi kukaa nyumbani akifanya harakati za hapa na pale, akaanza kuamini kwa sababu yeye sio mlezi wa watoto kusema kwamba yupo karibu nao zaidi ya mama yao. Kwa hiyo alikuwa akitoka na kwenda kushughulika na mambo mbalimbali, mara mashambani, mara wapi. Kwa hiyo kidogo hakuwa na uzoefu wa kukaa na hao watoto Jackson pamoja na Jacobo. Kwa hiyo alikuwa Bi Susan akisema kitu basi mzee Mkaraba anakiunga mkono na kuanza kuwakaripia hapa na pale kwamba waache kuwa wanakula mboga tu. Lakini alikaa mzee Mkaraba siku moja akaona hapana. Baada ya kuletewa chakula akajaribu kumwambia Bi Susan, Mama James, unaona vipi kama ukinibadilishia wewe ukala pamoja James pamoja na Zamda, halafu mimi nikakaa nao hawa? Hapana Baba James, hiyo haiwezekani. Hawa watoto huwezi kula nao hawa. Yaani hawa wamekaa vibaya vibaya, yaani sijui wamelelewaje. Hapana bwana, haiwezekani. Wewe kula tu na hao. Kwanza hao ndo watoto wenye faida. Hawa nao wana faida gani? Sijakwambia uniorodheshe faida za watu au zisizo faida hapa. Mimi nimekuuliza, je, ninaweza nikala pamoja nao chakula? Sijakwambia uanze kuniorodheshea kwamba wana faida au hawana, kwa sababu watoto wenyewe hawa siwezi nikajua ni yupi ambaye atakayenilea au ni yupi ambaye atakayeniacha, hata kama nikiwa nateseka, ambaye hatanilea sijamjua bado. Kwa hiyo mimi nimekuuliza kwa nini sile nao? Hicho tu ndo nilichokiuliza. Hapana, mme wangu, watakutesa hawa, huwezi ukala nao hawa. We kula tu na hawa akina Zamda, hawa hawawezi. Yaani hawa wananifaa mimi. Mzee Mkaraba akaanza kujihoji huku akisema, kwani Mama James ana matatizo gani? Mbona nikitaka kula na Jackson pamoja na Jacobo ni kama vile anajaribu kunizuia. Kuna nini hapa kati? Lakini nitaangalia ni kitu gani ambacho anataka kukifanya. Naam, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, tumeishia sehemu ya 35 tukiwa tunaona mzee Mkaraba ameamua kuanza kuhamisha vitu kutoka Nyeishogwe Na kuelekea Jumbigwa, na tunaona Bi Susan amebadilisha kufuli na kuweka kufuli jingine katika ule mlango wake, na kila kitu atakachokisema Bi Susan manake mzee Mkaraba anakikubali kwa sababu hakuwa karibu na watoto hao. Na hatimaye tumeona mzee Mkaraba akiwa anahitaji kuendelea kula nao chakula ili wasiwe wanakaa pamoja na mama yao wa kambo, lakini Bi Susan anaonyesha dalili ya kuweza kuwakataza kabisa, kumkataza mzee Mkaraba asiweze kula nao, na yeye hili swala ameanza kulishtukia. Je, ni kitu gani ambacho kitaendelea sehemu ya 36? Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kunipata kupitia namba 0752732515, 0752732515. Usisahau kusubscribe chaneli iliyoandikwa Baba Sam the King Tanzania ili uweze kufuatilia simulizi hizi. Kukuaga mpaka hapo sehemu ijayo katika simulizi hii ya maisha yangu halisi, ninakuaga nikisema kwa heri ya kuonana.